Kwa jina la Yesu. Nasema ulichelewa, lakini mara hii haujachelewa. Mara hii uko kwa wakati, mara hii uko kwa nafasi, mara hii uko kwa wakati, maana unapata katika jina la Yesu. Sema amen. Ukitembea chini ya mbingu iliyofunguka, hakuna adui anapewa ruhusa ya kukuguza. Amen. Sababu mkono wa Bwana wa matendo makubwa ndio unakushika, ndio umekufunika, ndio unakuongoza. Nasema mkono wa Bwana uwe ndani ya nyumba yako, uwe juu ya watoto wako, uwe juu ya familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Maana mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hakuna adui aliyo na uwezo wa kukuguza wewe. Na ninatangaza kwamba wale walijua ya kwamba ni wao watakuwa wanapata na wewe huwezi pata, mara hii na mwaka huu wewe unapata mara tatu yao, mara tatu yao. Sikiliza nikwambie, wakati mtu anakaa kwa upako anakuanga ako juu sana. Wakati mtu hayuko kwa upako anakuanga anytime anakwisha kabisa. Nasema ukae kwa upako na wewe ukae juu sana, na hivyo unapokaa juu sana, mambo matatu yafanyike katika jina la Yesu. Nasema utawapiga mara tatu, utawaangusha mara tatu, utawaangusha mara tatu, watachanganyikiwa mara tatu, wataaibika mara tatu, watalia mara tatu, watachanganyikiwa mara tatu, sababu wewe uko juu yao na mkono wa Bwana uko juu yako. Sema amen. Chochote kilichochelewa, nasema kisukumwe saa hii ukipata. Saa hii vile tuko hapa, saa hii vile tumeingia hapa, vile tuko hapa tumekaa, nasema tayari jeshi la mbinguni, sio lile jeshi walilosema limejipanga kukuangamiza. Kama wana majeshi ya kukuharibia, Bwana anaachilia majeshi ya kukutengenezea. Nasema majeshi ya mbinguni inaamrishwa kukutengenezea, inaamrishwa kukuletea, inaamrishwa kukufungulia, inaamrishwa kusukuma muujiza. Nasema pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza ndani ya ibada hii katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Kama walichelewesha, nasema hiyo gharama ya kukuchelewesha wanailipia wao, na wanalipa wakiaibika. Maana walichelewesha lakini inatendeka, walichelewesha lakini inafanyika, walichelewesha lakini iko kwa mpango. Biblia inasema kwamba jambo moja tu ambalo nitalitaka kwa Bwana, nitalihitaji kwa Bwana, nitalitaka kwa Mungu, ni kwamba mimi nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Wahitaji kukaa katika upako kila wakati, wahitaji kukaa kwa neema kila wakati, wahitaji kuwa kanisani kila wakati, wahitaji kuwa mbele za Bwana kila wakati, sababu huyo Bwana ndiye atakutetea, huyo Bwana ndiye atapiga adui zako, huyo Bwana ndiye atashindana na washindani wako, na akishindana nao wote wanaanguka. Biblia inasema wakijipanga kukukaribia wote wanajikwaa na kuanguka. Nasema waanze kuangushwa moja kwa moja. Sema amen. Waanze kuangushwa mmoja kwa mmoja. Amen. Kuanzia leo, kuanzia leo, nasema kuna taarifa unaipokea. Kuna taarifa ya ajabu unaipokea. Kuna taarifa unaipata. Kuna taarifa inalipuka.
Adui wako, inapatikana kwa adui wako. Hiyo taarifa inapatikana kwa adui wako, inapatikana kwa waliokutesa, inapatikana kwa waliokuchanganya, inapatikana kwa waliopita mbele yako, waliosimama mbele yako. Naona taarifa inakuja kwao, taarifa mbaya inapatikana kwao, maana walifanya Mungu amekasirika, walifanya Mungu amekasirika, na anakuja kwa ajili yako. Sema amen. Mungu yuko tayari kwa sababu ya watoto wake. Mwaka mpya wa 2025. 2025 si mwaka wa kuogopa tena, ni mwaka wa wewe kuamini tu kwamba nina ushindi mkubwa hadi. Amen. Na tena una ushindi, si kwamba unabahatisha. Amen. Hauhitaji kubahatisha, wahitaji kuwa na imani. Amen. Hata wale walitumia nguvu zako kujitajirisha, nasema ulishawapokonya, uko na nguvu zako. Kile kibandi walikuwa wameenda kubadilisha kwa waganga kimeshakurudia, kiko na wewe, kilishakurudia, uko nacho sasa. Ile miujiza na baraka walizokuwa wamesimamisha kwa njia ya giza, nasema Bwana ni nuru yako, tayari baraka zinaingia. Nasema baraka za Mungu zianze kukuandama. Sema amen. Hauhitaji kuogopa. Uliwaogopaga kama haujui kama Mungu ako upande wako, lakini vile umejua, nasema unawaangusha, utawaangusha, utawaangusha. Aibu inawapata, kilio kinawarudia, wanachanganyikiwa wenyewe, wanashindwa waseme nini wenyewe, wanakaa wanashindwa kuulizana wenyewe. Akijaribu kufikiria aulize, anashindwa atasemaje na alisema hivi. Amen. Nasema kuanzia leo, adui zako kikundi yao imejaa kuchanganyikiwa. Kwa muujiza tu wako mmoja umetoka, wakikaa wanasonga songa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanashindwa watembee namna gani, watembee namna gani. Na yale waliambia watu sio ile inafanyika, ile waliambia watu imegeuka kuwa baraka kwako. Yeah! Nasema vikao vyao vimeharibiwa, vikao vyao vimeharibiwa, na vikao yao imeharibiwa, hata kwa hiyo anga imeharibiwa. Wanapomolewa, wanaharibiwa, wanaporomoshwa, wanaanguka, anga inapinduliwa upside down, upside down, upside down. Anga imepinduliwa. Wewe uko juu sasa, nasema uko juu sasa, uko juu sasa, uko juu sasa. Nasema ukae juu yao, utembee juu yao, upite juu yao, miujiza iko juu yako. Sema amen. Chochote walichosema vibaya, chochote walichonena vibaya, chochote walichozungumza vibaya, kinawapatia aibu, kinawapatia aibu, kinawapatia aibu, kinawapatia aibu, kinawapatia aibu. Walijua hauwezi endelea, nasema unaanza mambo mapya, mambo mapya yanafanyika kwako. Walisema hauwezi kubalika, nasema unakubalika mara saba ya wao katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Bwana ni nuru yangu, tukiwa ndani ya nuru vitu vyote viko wazi. Nasema wataona vile unaendelea, wataona vile duka limejaa, wataona vile unafanya biashara kubwa.
Nasema Bumala hii ni wewe unafanya biashara. Bumala hii ni wewe uko na biashara nzuri. Wewe uko na biashara nzuri. Uko na biashara nzuri. Na kuanzia leo tunaweka onyo. Kama utakuwa unauza karibu na watu wa kutumia uchawi, umewanyang'anya wateja wote. Umewanyang'anya wateja wote. Umewanyang'anya wateja wote. Umewanyang'anya wateja wote. Sasa wateja hawaendi kwa uchawi. Wateja hawaendi mahali kuna uchawi. Uchawi yao tumezimisha. Tumeizimisha na upako. Tumeimaliza nguvu na upako. Ameweka uchawi lakini hauzi. Ameweka uchawi, hana wateja. Ameweka uchawi, hakuna mtu ananunua. Wewe upako kupatie wateja, upako kupe wateja. Nasema upako wa Mungu ukupe wateja. Hata wale walifungua makanisa wakawa mbele kwa ajili ya majuju pamoja na uchawi. Nasema watu wanahama, watu wanahama. Hiyo anga tumebomoa, hiyo anga tumeharibu, hiyo anga tumesambaratisha, tumeinamisha. Upside down, upside down. Sema amen. Kuanzia leo.